Nitakuwa na dakika chache ili niwe na nitabalance dakika ili niombee watu pia. Nataka watu wafunguliwe. Kwa hiyo nitatumia dakika chache kufungua kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 7. Ayubu ile sura ya kwanza mstari wa 7, karibu sana.
Amina, inasema Bwana akamuuliza Shetani,
Amen. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu
Ndipo Shetani akamjibu, Bwana, ndiyo,
Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku.
ndiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana akasema, ninatoka kuzunguka zunguka duniani. Ninatoka kuzunguka zunguka duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mjibu wa andiko hili na maandiko mengine, ni wazi kwamba shetani huwa anazunguka zunguka duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na anapozunguka duniani ana lengo, kuna malengo na makusudi anayokuwa nayo juu ya hawa wanadamu. Hazunguki bure, anazunguka akiwa na malengo. Na katika sehemu nyingine kwenye waraka wa Petro, Biblia inasema shetani kama simba ngurumaye huzunguka huku na kule ili apate kumeza mtu. Kwa hiyo kati ya malengo mengi aliyonayo shetani ni pamoja na kuwameza wanadamu, ni pamoja na kuangamiza wanadamu. Ndiyo mission alionayo shetani duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimeanzia hapo, ninataka nikuonyeshe kazi kadhaa anazozifanya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mambo kadhaa ambayo shetani anapokuwa anazunguka zunguka huwa anayafanya. Ndio maana nimeanzia hapo ili uelewe. Shetani anatenda kazi wakati anapokuwa anazunguka. Hata hapa tunavyoongea, shetani yupo na anatenda kazi. Ukianzia mstari wa juu, mstari wa 6, Biblia inasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihuzurisha mbele za Bwana. Shetani akaenda kati yao. Hawa ni wana wa Mungu wanakwenda ibadani. Biblia inasema na shetani alienda kati yao. Yaani wakati wako njiani wanaenda ibadani na shetani yuko pembeni yao. Kwa hiyo maana ni kwamba shetani hata mazingira haya anaweza akawepo, na shetani ni roho, hana mwili. Kwa hiyo yupo kwa jinsi ya roho. Ili uweze kumwelewa ni pale utakapoona matukio yanayotokea. Yale matukio ndiyo yanayofunua uwepo wa nani? Wa shetani. Kwamba kwa matukio haya, kwa hali ya hewa hii, ni wazi kwamba shetani yupo kazini. Sasa nataka nikuonyeshe mambo kadhaa au kazi za shetani. Kama unaandika, andika hivyo. Kazi za shetani. Kazi za shetani. Kazi za shetani. Kazi za shetani. Number 1, kuwashtaki watu wa Mungu. Kuwashtaki. Yaani yupo kwa ajili ya kuwashtaki watoto wa Bwana au wanadamu. Yaani shetani anaweza akakushawishi ufanye jambo, na ukishalifanya anaenda kukusemea kwa Mungu. Huyu ndio unasema ulimuumba kwa mfano wako na kwa sura yako. Unaona alichofanya, lakini yeye ndiye aliyekushawishi ufanye. Biblia inasema wakati Mungu anamuuliza swali shetani, unatoka wapi? Shetani akasema natoka kuzunguka zunguka duniani. Mungu akamuuliza tena shetani, je, wakati unazunguka duniani umemuona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akasema nimemuona Ayubu. Mungu akamwambia shetani, akamwambia shetani, hakuna aliye mkamilifu na aliye mwema katika nchi ya Usi kama huyu Ayubu mtumishi wangu. Ayubu ni mtu mwema.
Kwa hiyo usidhani Ayubu anakucha wewe bure. Hebu leo Mungu nenda kaguse mali uone kama Ayubu hatakuacha wewe. Ndipo Mungu akamruhusu shetani, kwa sababu Mungu yeye sio mharibifu hata leo. Mungu aweza akamharibu mwanadamu, wala Mungu aweza akaharibu vitu vya mwanadamu, ila shetani ndiye anaweza akaharibu. Na tunaona Mungu anamruhusu baada ya shetani kumshinikiza Mungu kwamba huyu Ayubu, ili uamini kweli kweli kama anakucha wewe na anakuheshimu wewe, kaharibu mali zake. Ndipo shetani akapewa ruksa. Shetani akaharibu mali zote za Ayubu. Shetani akakaa hapa anasubiri aone maamuzi ya Ayubu ili aende kumwambia Mungu, aseme sasa, si unaona nilikwambia ya kwamba huyu mtu hakuheshimu wewe. Shetani akakaa. Kuna wakati unapitia changamoto, adui anakuletea changamoto, halafu anakaa pembeni aone utachukua maamuzi gani na apate cha kukushtakia mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa kuwa makini pale unapoona kama mambo hayaendi sawa sawa. Jihadhari juu ya maamuzi utakayoyachukua, maana yanaweza yakampa cha kuongea adui yako. Ukiachana na shetani, hii ipo hata kwenye jamii yetu, hii ipo hata kwa wanadamu. Kuna mambo wanasubiri ufanye ili wapate cha kusema, ili wapate njia nzuri ya kukuchafua, wapate njia nzuri ya kukuharibu, wapate njia nzuri ya kukuumiza. Ni vile hawajaona na kusema, ni vile hawajaona, lakini wakiona wanapata cha kusema. Ndivyo na shetani ndivyo alivyo, anasubiri aone unakosea ili awe na sababu ya kukushtaki mbele za Bwana. Biblia inasema katika kitabu kile cha, angalia hiki kitabu, sura ya 12 mstari wa 10. Mtu mmoja anaweza akasoma kitabu cha Ufunuo ile sura ya 12 na ule mstari wa 10. Karibu sana msomaji.
Amina. Inasema, nikasikia sauti kuu mbinguni
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
ikisema, sasa kumekuwa wokovu
sasa kumekuwa wokovu.
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa
Ndiyo, ndiyo, yes, kwa maana ametupwa chini
ndugu zetu, na yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
mshtaki wa ndugu zetu. Unasikia? Huyo mshtaki anayewashtaki wanadamu mbele za Mungu mchana na usiku. Yaani wakati unasema mimi ni mwanadamu, unakosea, yeye anapata hoja ya kupeleka mbele za Bwana. Biblia inasema yeye ndiye mshtaki wetu na anatushtaki mchana na usiku. Anasubiri ukosee ili akushtaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya shetani ni kukushawishi utende dhambi ili akushtaki kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani analijua neno la Bwana kuliko wewe unavyolijua. Shetani anaitambua Biblia kuliko unavyoitambua. Ndio maana anapokushawishi ukosee, anajua neno la Bwana litakufunga. Anajua ukikosea, yeye ataenda kwa Mungu kumkumbusha neno linasema nini. Anamshawishi Mungu ili akuhukumu. Anamshawishi Mungu ili akupige. Anasema Mungu, wewe unaliangalia neno ili upate kulitimiza. Mungu, wewe ndiye uliyesema ya kwamba mtu akikutenda dhambi anastahili kufa, kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mbona huyu unamnyamazia wakati anakutenda dhambi? Anamconvince Mungu ili aweze kukupiga. Na maana anajua uwezo wa kukupiga nao, lakini shetani anaujua moyo wa Mungu. Anajua Mungu ni wa upendo, Mungu ni wa huruma, Mungu ni wa rehema. Sasa kwa sababu anajua Mungu ni wa rehema na amejaa upendo, anatafuta anakusemea semea kwa Mungu ili Mungu aliangalie neno na kuzuru akupige. Ndio maana unawahi kutubu, unawahi kuomba toba, ili hata anapoenda kushtaki Mungu anakuwa ameshaachilia. Lakini usizoee kukosea, maana shetani yupo anayeenda kukushtaki mbele za Bwana. Jihadhari na mwenendo wako, maana mshtaki wako yuko karibu yako zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuelewa kama shetani anakupenda au la, wewe kosea. Hiyo ipo hata kwa wanadamu. Ukitaka kuelewa wanaokupenda ni wangapi, tenda dhambi, kosea, kosea. Jitokee tukio ambalo litafuta thamani yako kwenye jamii, uone ni nani ataendelea kusimama na wewe. Angalia mfano mwingine wa washtaki wa shetani anavyoshtaki watu. Watu wengi wanaelewa mfano wa yule mama aliyekamatwa na zini.
Kwenye Biblia kuna mama mmoja alikamatwa kizini. Watu wakamkamata yule mama, wakampeleka mbele za Yesu. Wakamwambia Yesu, neno linasema ndivyo na shetani anavyokuwa anasema. Wakampeleka yule mama aliyekamatwa kizini. Wakasema, Yesu, neno linasema mtu akikamatwa anazini apigwe mawe hadi afe. Tumemleta kwako wewe kama Bwana na mhukumu wa haki. Sema neno sasa. Yesu akakosa cha kuongea. Kama wale watu walivyompeleka yule mama na kumshtaki kwa Yesu, ndivyo shetani anavyoikamata nafsi yako na kuipeleka mbele za Bwana kuishtaki. Ndivyo shetani anavyokamata roho yako na kuishtaki mbele za Bwana. Yesu alikosa cha kuongea, akainama chini, akaandika. Lakini wale watu hawakukata tamaa, waliendelea kumzonga wakisema, Yesu, tuambie huyu mama tunahitaji tumpige mawe, maana neno la Bwana linatupa ruhusa ya kumpiga mawe. Mpendwa Yesu ukawajibu wale watu, asiyekuwa na dhambi nawe wa kwanza kumpiga jiwe mama huyu. Wale watu mioyo yao ikawashuhudia ya kwamba wote ni wenye dhambi, hawana uwezo wa kumhukumu mtenda dhambi mwenzao. Mtu anayetenda dhambi hana uwezo wa kukuhukumu wewe. Anayestahili kukuhukumu ni Mungu pekee. Ndio maana Biblia inasema msihukumu nanyi msije mkahukumiwa. Maana miongoni mwa wanaotoa hukumu na adhabu ndio hao hao ambao na wao wanatenda dhambi, ingawa watu wengine hawawaoni. Sijakupa ruhusa ya kutenda dhambi. Ninakufundisha kwamba shetani ni mshtaki wako. Nakufundisha kazi za shetani. Namba 2, shetani kazi nyingine anayoifanya. Shetani kazi nyingine anayoifanya ni kuzuia kazi ya Mungu isitendeke. Kuzuia kazi ya Mungu isitendeke. Moja ya kazi ambayo shetani anaifanya, upinzani ambao shetani anauleta hadi leo, ni kuzuia kazi ya Mungu isifanyike. Yawezekana Mungu amekuita vizuri, lakini shetani anakuwekea vikwazo ili usifanye kazi ya Bwana. Mwingine anakuambia sijisikii kwenda kanisani. Ile hali ya kutokujisikia haitoki kwa Bwana, ni spiriti, ni roho ambayo shetani ameipanda ili usione thamani na umuhimu wa kumwabudu Bwana, ili usione kama kuna umuhimu wa kumtafuta Mungu. Hali ya kutokujisikia, mara umejiandaa vizuri kwenda kanisani unasikia tumbo linauma. Mara umejiandaa vizuri kufunga na kuomba unashangaa tumbo linaunguruma kweli kweli. Biblia inasema msikose kuzifichua fikra, ila za nani? Ila za shetani. Shetani ni mwongo, shetani ni mdanganyifu. Biblia inasema, maandiko yanasemaje? Biblia inasema katika kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza, wacha nisome niende haraka haraka.
Amina.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18.
Amina inasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu,
Karibu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, mimi Paulo mtumishi wa Bwana, mara ya kwanza na mara ya pili, shetani akatuzuia.
na mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Shetani anaweza akakuzuia usifanye jambo unalotakiwa kulifanya. Shetani anaweka kikwazo cha wewe usimtumikie Mungu. Moja ya kazi ya shetani ni wa kuzuia watu wasifanye kazi ya Mungu. Mara ngapi unaweza kufanya kazi ya Mungu? Mara ngapi unaweza kwenda kushuhudia, lakini hata hivyo hujawahi kuchukua hatua? Mara ngapi unaweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli? Mara ngapi unawaza kuacha dhambi? Mara ngapi? Mara ngapi unawaza? Mara ngapi unawaza? Shetani anaweka kizuizi usifanye kazi ya Bwana. Mchana wa leo ninakuombea na ninaomba uombe kwamba yule adui ambaye anasimama kuipinga kazi ya Mungu ndani yako akaachie maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni shetani anatenda kazi ndani ya watu. Ndio maana watu hawafanyi mambo ya Mungu kwa ubora. Wamebaki kuwa na majina, lakini kazi ya Mungu haionekani. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya sababu ya Mungu kutuita ni ili tumtumikie. Mungu hajatuita tukae, Mungu ametuita tumtumikie. Na wote mlioko hapa mpo kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Ila hapa mnachopewa ni mbinu, ni njia ya namna gani mnaweza kumtumikia Bwana. Haleluya. Mnapewa maarifa na ufahamu. Maana huwezi kumtumikia Mungu kama umepungukiwa na ufahamu na hekima ya Bwana. Kwa hiyo uko hapa ili upewe hekima, upewe maarifa, upewe ufahamu ili uitende kazi ya Mungu kwa ubora. Lakini nyote mlioko hapa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Ni swala la kujitafuta na kujua Mungu amekuweka kwenye engo gani ili ufanye kazi yake. Haleluya. Kama alivyompinga huyu mtume Paulo.
Kitabu kile cha okay. Kabla tujasoma hapo, twende kwanza namba 2. Nataka tuombe. Kingine ambacho shetani anaweza kukileta kwa watu walioamua kusimama na Mungu ni kuleta majaribu, kuwaletea majaribu hao watu. Shetani anawaletea majaribu, ni kuwaletea majaribu hao watu. Kingine ambacho shetani anakifanya kwa wanadamu ni kuwaletea majaribu. Waibrania sura ya 11 mstari wa 36.
Waebrania ngapi?
Waibrania sura ya 11 mstari wa 36.
Amina. Inasema
Karibu.
wengine walijaribiwa kwa dhihaka
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka.
na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
Na ndio. Ndio.
37.
Hapo hapo rudia tena.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka
Wengine walijaribiwa kwa kudhihakiwa.
na kwa mapigo,
Wengine walipigwa.
naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
Na watu walipochagua kusimama na Bwana, hayo ndiyo matokeo yaliyotokea. Sikiliza. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makundi mawili ya watu ambao wanasali kanisani. Na kuna makundi mawili ya watu ambao wanamtumikia Mungu. Kuna kundi la watu wanaosali kama desturi ya watu wengine kusali. Kuna kundi la watu waliookoka na wanaomtafuta Mungu katika roho na kweli, na wamejitenga na mambo ya dunia. Na shetani anawaletea majaribu wale waliojitenga na mambo ya dunia. Shetani anawaletea majaribu watu wanaosali tu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anawaletea majaribu watu wanaosali tu. Anajua hawa hawana uwezo wa kumzuru. Shetani anawapinga wale wanaoweza kumzuru shetani. Na ndio maana ukiona unapigwa vita, ujue kuna mahali umeweza kusimama sawa sawa. Ukisimama sawa sawa, umeruhusu mishale ikufuate. Biblia inasema wengine walipigwa. Biblia inasema wengine walipigwa, walidhihakiwa. Wanadhihakiwa. Unasema ni mtumishi wa Bwana, mbona unateseka? Unasema ni mtumishi wa Bwana, mbona mimi nakuzidi maisha? Unasema ni mtumishi wa Bwana, mbona huna mafanikio kama yangu? Hiyo ndio dhihaka. Huko ndio kudhihakiwa. Mungu wako mbona ameshindwa kukuinua? Mungu wako mbona ameshindwa kukubariki? Mungu wako mbona ameshindwa kukupa maisha? Na wewe unasema Mungu anaweza yote. Hiyo ndio dhihaka. Lakini dhihaka nyingine wanakuundia mapigo, wanaweza sikupige kwa ngumi wakakupiga kwa njia nyingine. Lengo ni nasema kuna watu walifungwa miguu yao kamba, wakaburutwa kwenye barabara ya lami. Yaani mtu anafungwa miguu, alafu ile kamba inafungwa kwenye gari, gari linaburutwa, mtu anaendesha gari kutoka kama hapa hadi Mkuranga, unaburutwa tu barabarani. Kwa sababu moja tu, umesimama na Mungu vizuri, unahubiri injili ya haki, unampenda Mungu na unapenda kuwa mkweli. Na ndio maana hata wahenga wanasema siku zote mtu anayesema ukweli huwa hapendwi. Na ukitaka kujitengenezea maadui wengi, wewe uwe ni msemaji wa kweli. Uwe ni mtu wa kusema ukweli. Ukisema ukweli utapigwa. Ukisema ukweli utachukiwa. Ukisema ukweli utaundiwa hata mashimo utumbukie. Utawekewa hata mitego ili kunase, kwa sababu unasema kweli. Na hiyo ndio kazi ya shetani. Sema ukweli ni kuue, ni shetani. Shetani kwa sababu ni roho, anavaa mioyo ya watu, watu wanakuwa na tabia za kishetani. Wakati nani Yuda anamekaribia kumsaliti Yesu, Biblia inasema roho mbaya ilimwingia Yuda. Yuda alikuwa yuko sawa. Nafikiria kati ya wanafunzi 12 aliokuwa nao Yesu, Yuda ndiye aliyekuwa mwanafunzi pekee aliyekuwa na cheo. Ndio aliyepewa tena cheo kikubwa, mweka mhasibu. Na moja ya cheo kizuri kanisani ni kuwa mhasibu. Yaani moja ya cheo kizuri kanisani ni kuwa mweka hazina, kuwa mhasibu. Hela za Niambie umetunza milioni 5. Kwa maana mtu ambaye anatakiwa apewe hela bwana. Anatakiwa angaliwe sana. Alikuwa mwaminifu. Na tujaona kwenye Biblia kama Yesu alishawahi kuingia ugomvi na Yuda kwamba amekula hela. Hajawahi. Tena miaka 3 na miezi 6, miaka 3 na nusu mtu ana hela na hatujawahi ona kesi ya Yuda kula hela. Lakini siku moja saa ya Yesu Kristo kusulubiwa, Biblia inasema Yesu alikuwa amekaa na wanafunzi wake, akawaambia wanafunzi wake kwamba miongoni mwetu hapa kuna shetani. Wakabaki wanaangaliana, shetani ni nani? Shetani ni nani? Wakaulizana, ni nani shetani? Biblia inasema mwanafunzi mmoja akamuuliza yule mwanafunzi aliyekuwa anapendwa sana na Yesu. Kuna mwanafunzi aliyekuwa anapendwa sana na Yesu, alikuwa ameegama kwenye kifua cha Yesu. Akaulizwa, wewe muulize, ni nani atakayemsaliti? Yule mwanafunzi akamuuliza Yesu, Yesu, ni nani atakayekusaliti? Maana hapa tunaangaliana tu wenyewe kwa wenyewe hatuelewi. Yesu akamjibu hivi, yule ambaye nitamlisha tonge, nitamwekea tonge kinywani, huyo ndiye atakayenisaliti. Biblia inasema Yesu akachukua tonge akamlisha Yuda. Alipomlisha lile tonge, maandiko yanasemaje? Roho mbaya ikamwingia Yuda. Maanake kabla ya hapo alikuwa mwema, afikiri chochote, lakini roho mbaya ilimwingia. Kwa hiyo ubaya unaona unatokea, kuna roho inawaingia watu. Ndio maana mtu anaweza akafanya tukio, unajiuliza amepata ujasiri wapi wa kufanya tukio kama hili? Mtu kama huyu amewezaje kufanya hivi? Roho mbaya ilimwingia yule mtu. Na ndio maana unatakiwa unapofanya maombi na unapoombea watu, mwambie Mungu wakingie na maroho mabaya, waepushe na roho mbaya isiwaingia watu. Roho mbaya ikimwingia mtu anakuwa jini. Yaani anakuwa shetani mwenyewe anakaa pembeni anasema huyu safi, atanisaidia kazi. Anakuwa kama roboti. Shetani wazo baya. Kuna wakati unaweza ukaota ndoto fulani, ukiamka asubuhi unakuta umesononeka. Unashangaa matokeo unayofanya siku hiyo sio ya kawaida. Kuna pando limepandwa. Ndio maana Biblia inasema kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa. Kuna mapando adui ameyapanda ndani. Ndio maana kuna vitu unavitenda lakini muda mwingine unachukia kuvitenda. Yaani kuna mtu ana tabia fulani na kwa kweli kuna wakati mara kadhaa anajilaumu, nitakuwa hivi hadi lini? Mimi sipendi kuwa hivi, sipendi kuwa mwongo, sipendi kuwa mzinzi, sipendi kuwa mlevi, mimi sipendi, lakini najikuta nimefanya. Si wewe, roho ya ulevi imepandwa ndani yako, roho ya uzinzi imepandwa ndani yako, roho ya ujambazi imepandwa ndani yako. Ili uweze kuwa salama ni mpaka ile roho itoke, ndio na wewe unaona kumbe inawezekana kuishi bila kunywa pombe. Ay. Kumbe inawezekana kuishi bila kuzini. Kumbe inawezekana kutosheka na mke wangu, inawezekana kutosheka na mume wangu, inawezekana kuishi maisha mema, inawezekana. Yes, inawezekana, kwa sababu roho iliyokuwa inakusukuma kutenda upumbavu imeondoka ndani yako. Kwa hiyo tabia yoyote unayoona uko nayo, unapokemewa usichukie, si wewe. Unatengenezewa hasira na uchungu wa kuikataa ile roho inayotenda kazi ndani yako. Na hakuna tendo unalolitenda lisilokuwa na matokeo. Kwa hiyo unatakiwa ujiulize, kila unalolitenda limeleta matokeo gani kwenye maisha yako. Na uharibifu wa kwanza wa matendo yetu unaanzia katika ulimwengu wa roho. Kabla nje hujaona mambo yanaharibika, yanaharibika kwanza katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo usije ukaona uko salama mwilini, kama tabia zako hazijakaa sawa sawa, ujue kuna siku utavuna matokeo ya hizo tabia. Ndio maana wahubiri tunahubiri watu wabadilike, wawe vile Mungu anavyotaka. Watu hawabadiliki, lakini wanakuja kujuta baadaye, kama wahenga wanavyosema, majuto ni mjukuu huja baadaye. Kama ningalijua sema Baba, katika jina la Yesu, ile roho chafu, ile roho mbaya iliyokamata nafsi yangu, iliyokamata moyo wangu, katika jina la Yesu, Baba, ingoe, iondoe ndani yangu, iondoe ndani yangu. Nahitaji nikutumikie katika Ukiomba hivyo kila wakati, Mungu atasikia. Na moja ya maombi Mungu anayajibu kwa haraka ni maombi ya kutamani kubadilika kuwa vile Mungu anavyohitaji, kuliko kutamani magari na majumba ya kifahari. Mungu anaangalia ili dude likahaba namna hii, linzinzi namna hii, linataka nilibariki wakati lenyewe linanihuzunisha kila siku. Nahitaji kutembea na Mungu sawa sawa na kupata baraka za kusurpriseiwa na Bwana. Mpendeze Bwana. Ndio maana sisi tuliookoka si kwamba tunashindwa kufanya ibada mara moja kwa wiki, lakini kwa sababu bado ndani yetu hakujawa na badiliko analolitaka Mungu, na sisi tunamtaka Mungu kila siku, ili ikibidi afinyange nafsi zetu ziwe vile Bwana anavyohitaji tuwe. Tuko duniani wapendwa, tunaishi lakini tunaishia. Tunaishi lakini hatuishi. Juzi nilitafakari mengi sana. Nimemwangalia leo. Yaani ni leo nimemaliza kuangalia matokeo ya ubunge, ya wagombea ubunge jimbo la Kongwa kule Dodoma, kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nani aliyekuwa anagombea ubunge huyu? Nani? Job Ndugai. Nimemaliza kuangalia matokeo leo. Watu wamemtangaza kwamba ameshinda kwenye kura za maoni ya kugombea ubunge. Jamaa na enjoy na familia, wanashangilia kwa sababu ya ushindi. Alafu kesho yake baada ya kushangilia tunaona RIP, rest in peace Job Ndugai. Mtu aliyemaliza kufanya kampeni, mtu ambaye ndani ya hiyo wiki amefanya kampeni na alikuwa na malengo na aliwaahidi maendeleo makubwa wananchi, na alisema yale ambayo sijayakamilisha ninaenda kuyakamilisha sasa, yale ambayo sijayatimiza naenda kuyatimiza. Familia inasema tuko pamoja na wewe, watu wako pamoja na yeye, na akapata kura nyingi. Siku mbili hazijaisha akaenda mbinguni kwa Baba. Hii inaonyesha sisi wanadamu ni wapitaji duniani. Usijisahau. Unaona wameondoka, ni wazuri kama wewe, ni warembo kama wewe, ni mahandsome kama wewe, na wana mipango mizuri yawezekana kuliko wewe, na kuna hela wameiweka akiba, wameweka mabilioni huko kwenye account ili mwezi ujao wafanye jambo fulani, lakini kesho unashangaa wanamwandikia juu, rest in peace, upumzike kwa amani. Mwanadamu laiti ungejua kwamba kuna vitu huvielewi, kuna siri alizozificha Mungu kwenye maisha yako uzitambui, ungemheshimu Mungu kuliko unavyoheshimu kitu chochote. Ungemtafuta Mungu kwa bidii yamkini hata kuliko unavyotafuta pesa. Ungeongeza viwango vya kumtolea Mungu na kumtumikia Mungu. Ndio maana wengine tumeamua tugawane na Bwana kile tunachokipata. Muda tunaopata tunagawana na Mungu. Pesa tunazozipata tunagawana na Mungu. Si kwamba hatuna akili ya kutengeneza maisha, si kwamba hatuna malengo ya kuwa na majumba mazuri na viwanja, lakini wakati tunaweka malengo ya kumiliki viwanja, tunaweka pia malengo ya kumtolea Mungu fedha ambazo anatupatia. Wakati tunapata 10,000, 5,000 tunaweka kwenye kununua kiwanja, 5,000 tunaweka kwa Bwana, maana tunajua sisi ni marehemu tunaotembea. Ni kifo, ukishaona umekufa ujue ni milele. Hautaomba likizo. Leo uko da, unaweza ukasema kesho naenda kuwatembelea nyumbani. Ukishaondoka ndo kwa heri mwalimu. Yaani ukishaondoka kwenye ulimwengu huu, hakuna siku utaenda kumsalimia shangazi. Labda umwendee ukiwa chini, ukiwa mzima. Nimeota anakuja anataka kuongea na mimi. Toka pepo. Mzimu huo sio mtu mwenyewe. Tabaki kuwasumbua watu tu kwenye vindoto kama ulikuwa na madhabahu za kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe neema basi ujue ya kupasayo kufanya unapokuwa duniani. Usiendekeze starehe, usiendekeze umaraya, usiendekeze uzinzi, usiendekeze ulevi. Una maana gani? Una faida gani ulevi? Ulevi una faida gani? Ulevi una faida gani? Uzinzi una faida gani? Wizi una faida gani? Uchawi una faida gani? Eti my dear, my friend, una faida gani jamani? Kuna mtu aliwahi kujikuta amekufa kwa sababu hajazini.
Nisipolala na mwanamke wiki sitakufa. Kufa sasa uende mbinguni. Unakufaje sasa? Hilo ni lugha, hilo ni pepo, ni jini linafanya kazi. Mimi nisipofanya hivi, yani sijui kama naweza kuishi. Si wewe uko na shida. Nje uko sawa, lakini ndani my dear uko ovyo, kumeoza, kumemilikiwa na wadudu. Ndio anakutekenya muda wote, unajikuta una kiu. Kule kijijini kuna uhaba wa pombe. Naweza kukuta hiki kijiji kizima pombe inatengenezwa viazi au marogoro. Lakini unamkuta babu anafanya kibarua cha kuchapa apate hela, atembee kwa mguu kutoka hapa mpaka Kongowe. Kuna kupiga neno, tunaendelea kukuombea, tunajua siku moja utajiuliza maswali. Hivi nimekosa kazi nyingine inayoweza kuniingizia kipato mpaka nijiuze? Nimeshindwa kuuza vitunguu na nyanya mpaka niuze mwili wangu? Yaani mwili wangu nimeuona hauna maana tena leo hii hadi ninaugawa kwa watu wa tofauti tofauti. Akija lizee, twende. Akija litoto lidogo, twende. Akija babu, sawa tu. Kikubwa hela imeingia. Kamwili kako Mungu alikaumba vizuri. Tena Mungu alituliza akili, akaamua kukatengeneza. Mungu amekupendelea tena, amekuongezea udongo. Wengine wamenyimwa udongo huo. Amekupa kashepo kazuri. Sasa wewe umeona ndo kamekuwa biashara sasa. Natumia hiyo shepo kufanya biashara. Piga jicho mwenzako kama mimi ninavyoangaliaga, muangalie na wewe hivyo hivyo. Alafu muulize usalama upo? Muangalie vizuri. Usimwangalie kidogo. Muangalie vizuri. Muulize usalama upo? Yesu amekuumba ili kupitia mwili wako atukuzwe. Mume wako akikuangalia sema, ise Mungu nakushukuru sana. Unamwambia mke wangu, anasema jamani, hebu tembea kidogo nikuangalie vizuri. Haya, rudi tena. Ise. Yesu nashukuru kwa ajili ya zawadi hii ulionipatia. Amen. Mungu amekupa ili uwe zawadi kwa mwanaume. Ndio maana mwanaume hakuchukui bure. Na kama umechukuliwa bure, nenda mkae mezani muyamalize. Sawa sawa? Muulize swali, hivi mume wangu mimi ulinionaje? Kwa nini ulinichukua bure? Maana chenye thamani akibebwagi, akichukuliwagi bure. Chenye thamani. Mabinti wa siku hizi wanachukuliwa bure. Wanakutana bodaboda hapo, anamwambia twende tuanze maisha. Sema haina shida, mimi mwenyewe yani nyumbani kumenichosha. Twende. Wewe mwenyewe umejishushia thamani. Unajua jamii itakupa thamani kulingana na thamani unayojipa wewe. Jamii itakuheshimu kulingana na unavyojiheshimu wewe. Jamii itaenda na wewe kulingana na wewe unavyokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla hawajakuchukua bure, wewe mwenyewe ushajigawa bure. Kwa hiyo jilindie thamani yako ili thamani yako iendelee kuwa juu. Yesu yupo, maisha yapo, Mungu yupo, wanaume wapo, wanawake wapo. Kama ukitulia na Mungu sawa sawa, utapata mahali sahihi na Yesu atainuliwa kupitia mahali ulipopapata. Haleluya. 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 Basi Mungu wa mbinguni akubariki. Nataka twende tumpinge shetani kidogo. Twende tumpinge shetani. Mwambie shetani, niachie. Nataka niwe kama Mungu anavyotaka. Ni raha sana kuishi na Yesu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni raha sana kuishi na Yesu vizuri. Ni raha sana kuishi na Yesu sawa sawa. Mtumishi, inawezekana maisha kunyooka kama wewe mwenyewe utaamua kunyooka. Inawezekana maisha kwenda vizuri kama wewe utaamua kwenda vizuri. Utatosheka na utaridhika na ulichonacho. Na halafu maisha yako yatakapokoma duniani, utaenda mbinguni kwa Baba. Utamwambia Mungu, sasa nimemaliza kazi ulionipa kufanya duniani. Neema ya Kristo iwe juu yako sasa na hata milele. Amen. Pigie Yesu makofi. Pigie tena Yesu makofi. Kama siku ya Pentekoste, Roho nijaze. Mwambie leo niguse Jaze
Jaze tena.
Roho
Lord, jaze tena.
nijaze kama siku ya Pentekoste, Roho nijaze.
Jaze tena.
Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, maisha yangu yasiwe ya kawaida, maisha yangu yasiwe ya kawaida.
Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, maisha yangu yasiyo ya kawaida, maisha yangu yasiyo ya kawaida.
Ee Mungu wangu, ninakuhitaji, naomba uniguse, gusa moyo wangu, gusa uchumi wangu, gusa watoto wangu, katika jina la Yesu.
Ewe Mungu wangu, ninakuhitaji, naomba uniguse, gusa moyo wangu, gusa uchumi wangu, gusa watoto wangu, katika jina la Yesu.
Damu yako Yesu inisafishe, initakase, iniweke huru, niwe mpya kuanzia sasa, nikupendeze wewe, nikuishi wewe.
Damu yako Yesu inisafishe, initakase, iniweke huru, niwe mpya kuanzia sasa, nikupendeze wewe, nikuishi wewe.
Roho ya magonjwa, roho ya ajali, roho ya mauti ninaikataa kwa jina la Yesu.
Roho ya magonjwa, roho ya ajali, roho ya mauti, naikataa kwa jina la Yesu.
Toka niachie, toka mauti, toka mauti, toka magonjwa, toka ajali, toka mikosi kwa jina la Yesu.
Toka ukaniachie, toka mauti, toka mauti, toka magonjwa, toka ajali, toka mikosi, kwa jina la Yesu.
Huu mwaka wa uchaguzi, huu mwaka wa uchaguzi ambao watu wengine wanatoa kafara, wanaua watu, wanapindua magari, wanapindua magari.
Roho ya uchaguzi, huu mwaka wa uchaguzi ambao watu wengine wanatoa kafara, wanaua watu, wanafagia magari, wanapindua magari.
Kwa jina la Yesu ninakataa kuwa miongoni mwa watakaotolewa kafara.
Jina la Yesu, kataa uwe kafara, nakataa, nakataa mauti, nakataa ajali, nakataa kifo, vifo vya ghafla navikataa, vifo vya magonjwa nakataa, vifo vya kutengeneza navikataa, roho ya mauti naifuta kwa damu ya Yesu.
Ninakataa, ninakataa mauti, nakataa ajali, nakataa kifo, vifo vya ghafla ninavikataa, vifo vya magonjwa ninavikataa, vifo vya kutengenezwa ninavikataa. Roho ya mauti ninaifuta kwa damu ya Yesu. Ninafuta mauti, ninafuta magonjwa, ninafuta laana, ninafuta mikosi, ninafuta nuksi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nafuta mauti, nafuta magonjwa, nafuta laana, nafuta mikosi, nafuta nuksi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mimi ni mshindi, mimi ni mzima.
Mimi ni mshindi, mimi ni mzima.
Mawazo ya kufa kufa ninayafuta ndani yangu, nayafuta ndani yangu.
Mawazo ya kufa kufa nayafuta, nayafuta ndani yangu.
Magonjwa nayafuta, magonjwa nayafuta.
Magonjwa na magonjwa na kila maneno walioninenea maadui zangu nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila maneno walioninenea maadui zangu ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maneno ya wachawi ninayafuta.
Naacha
Yeyote aliyeshikilia uchumi wangu, uchumi wangu ninamkataa.
yeyote aliyeshikilia uchumi wangu, uchumi wangu namkataa.
Aachie uchumi, aachie uchumi wangu, aachie uchumi wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achie uchumi, achie uchumi wangu, achie uchumi wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yule aliyeshikilia fedha, aliyeshikilia fedha zangu, aliyeshikilia uchumi wangu, akauachie katika jina la Yesu.
Yule aliyeshikilia fedha, aliyeshikilia fedha zangu, aliyeshikilia uchumi wangu, akauachie kwa jina.
Huu mwaka ninapanda viwango vingine, viwango vingine, viwango vingine, viwango vingine, ni viwango vingine.
Huu mwaka panda viwango vingine, viwango vingine, viwango vingine, viwango vingine, viwango vingine.
Ninaenda kumiliki, ninaenda kumiliki, ninaenda kutawala kwa jina la Yesu.
Naenda kumiliki, naenda kumiliki, naenda kutawala. Jina la Yesu.
Mimi ni mbarikiwa kwa damu ya Yesu.
Mimi ni mbarikiwa kwa damu ya Yesu.
Mimi ni kichwa, sio mkia.
Mimi ni kichwa, si mkia.
Milango aliyoifunga huyo adui ninaifungua.
Milango yule adui fungua, milango ya fedha naifungua kwa jina la Yesu.
Milango ya fedha ninaifungua kwa jina la Yesu. Milango ya mafanikio ninaifungua kwa jina la Yesu.
Milango ya mafanikio naifungua kwa jina la Yesu.
Milango ya uchumi ninaifungua.
Milango ya uchumi naifungua.
Nakataa kulazwa, nakataa kulazwa, nakataa homa, nakataa homa, magonjwa ya kila namna, toka niachie, toka niachie, toka niachie.
Nakataa kuwa, nakataa kuwa, nakataa hofu, nakataa hofu, magonjwa ya kila namna. Toka, toka, niachie, toka, niachie
Weka mkono wako tumboni kwenye kitovu hapo, kwa imani kabisa, sema kwa jina la Yesu, homa za kipepo, homa za kipepo, magonjwa yoyote ndani ya tumbo langu, ndani ya tumbo langu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka magonjwa, toka
kwa jina la Yesu. Homa za kipepo, homa za kipepo, magonjwa yoyote ndani ya tumbo langu, ndani ya tumbo langu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka magonjwa,
Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninakomboa maisha yako kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa uponyaji na wokovu wako katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu nawabariki watu hawa. Jumapili ya leo ikawe ya baraka kwao. Bwana Yesu, ninaomba ukawatendee baraka na miujiza tele. Mwezi wa 8 ukawe ni mwezi wa kuinuliwa kwao. Mwezi wa 8 ukawe ni mwezi wa mafanikio kwao. Mwezi wa 8 ukawe mwezi wa kustawishwa. Mwezi wa 8 wakauone ukuu wako na uweza wako. Wasiwe miongoni mwa watakaopata ajali, wasiwe miongoni mwa watakaokufa, wasiwe miongoni mwa watakaolazwa vitandani, wasiwe miongoni mwa wagonjwa. Hata kama hali yao itabadilika, Yesu kawafiche kwa mbawa zako, ulinzi wako ukawe pamoja nao. Wafanya biashara ukawabariki, ukabariki biashara zao. Wafanya kazi ukawabariki, ukabariki kazi zao. Wanafunzi ukawabariki, ukabariki masomo yao. Wengine ni darasa la 7 wanakwenda kufanya mitihani ya taifa, wengine kidato cha 4. Yesu nenda ukawatokee. Yesu ukawabariki na kuwafanikisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. 2025 ukawe ni mwaka wa maongezeko, mwaka wa kubarikiwa, mwaka wa kupanda viwango vingine. Damu yako Yesu ikanene mema juu ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninasema amen. Piga Yesu makofi mengi, haleluya. Nenda ukabarikiwe, nenda ukafanikiwe, nenda ukastawi kwa damu ya Yesu Kristo. Usife bali ukasimulie matendo makuu ya Mungu katika maisha.